Karibu.
Katika Shamba Shape Up.
Tumetembea kote Afrika Mashariki kutafuta wakulima wanaofanya kazi kwa bidii
Tunataka kuwasherehekea wakati tunawapa maarifa wanayohitaji.
ili waweze kuendana na kufanya mashamba yao kuzalisha zaidi hata pale kunapokuwa na mabadiliko ya tabia nchi.
Tunataka kuwapa msaada kupata mavuno bora na kuongeza kipato chao,
Tutaona jinsi wakulima wanavyoweza kufaidika kutokana na ushauri wa wataalamu wetu.
huku wakijifunza kutoka kwa kila mmoja wao katika njia nyingi.
Jiunge nasi katika hizi safari na shiriki katika uzoefu wa wakulima.
Kwenye safari ya Shamba Shape Up.
Jambo na karibu.
Kwenye Shamba Shape Up.
Usishangae kutuona leo hatuko shambani.
Hapana, leo tumeitembelea shule Moi Girls School, Nairobi.
Na Karo, sioni haja ya kuboresha masomo yangu.
Nani Tony wewe? Ha, hapo sikubaliani na wewe.
Labda kidogo tu, lakini pia hii shule ni nzuri. Lakini tunakutana na vijana chipukizi wakulima.
Tunakuja kuhamasisha mengi zaidi kuhusu ukulima.
Kulima ndiyo chanzo cha kesho, na hao wanafunzi wanajua hivyo.
Naam. Sasa Tony, mimi nitaelekea darasani nijihamasishe mengi kuhusu chakula bora kwa wasichana.
Na mimi naenda kujua mengi kuhusu lishe bora kwa ng'ombe.
Haya, baadaye.
Tuonane Karo. Shule ya wasichana ya Moi Nairobi ipo katikati ya kaunti ya Nairobi. Karo, ulikuwa unajua kwamba kujiunga na hii shule lazima uwe umepata alama zaidi ya 400 katika mitihani ya KCPE?
Ala, hiyo ndio imeleta ufanisi inayoashiriwa na haya matuzo yote Tony. Angalia haya yote.
Pamoja na kubobea katika elimu, shule pia inawapa wanafunzi shughuli nyingi tofauti kama vile muziki
Michezo.
na klabu mpya ya wakulima chipukizi iliyofufuliwa. Na ndiyo maana tuko hapa.
Kwa majina naitwa Christine Wanjiru Kahura na mimi ni mwanachama wa Young Farmers Club. Napenda ukulima kwa sababu ni uti wa mgongo wa uchumi wa taifa letu la Kenya, na pia kujihusisha na mambo ya kilimo inafurahisha.
Shule ya wasichana ya Moi imechukulia ukulima kwa umakini.
Ninapenda kujihusisha sana na ukulima.
Wanafunzi kutoka klabu ya wakulima chipukizi wanajishughulisha katika sehemu nyingi za kilimo kama biashara,
Wanafuga ng'ombe, wanakuza sukuma wiki
biriganya, nyanya
na samaki pia.
na wanajifunza kumwagilia maji wakati hakuna mvua.
Lakini wasichana hawa wana changamoto nyingi sana. Mboga mboga zinaonekana kukauka kiasi.
Na hali ya usafi wa ng'ombe wao inaweza kuboreshwa.
Lakini kwanza nataka kujua jinsi wanavyotumia mimea yao kama vyakula. Hivyo naenda kutafuta darasa la masomo ya kinyumbani.
Hamjambo wanafunzi.
Wasichana wanasoma kuhusu vyakula na lishe bora kama sehemu ya mtaala wao. Hivyo basi, ni wapi bora ya kugundua kuhusu ulaji wenye afya? Na tuna bahati, mwalimu wao Judith Ambenge yuko hapa pamoja na mgeni msemaji Dora Momanyi kutoka Nutrition International. Mada ya leo ni faida za kulima mimea za kienyeji. Sasa kama tu nitaweza kuipata darasa lenyewe.
Umuhimu wa chakula ni upi katika miili yetu?
Kuhakikisha kukua kwa mwili.
Umuhimu mwingine wa chakula ni upi?
Chakula pia hukinga mwili dhidi ya magonjwa.
Hukinga mwili dhidi ya magonjwa. Leo tutajua vile vyakula ambavyo ni vya umuhimu kwa miili yetu.
Hapa panaonekana kama ndio mahali pa mafunzo ya masomo ya kinyumbani. Ups, ni kama nimechelewa. Nyamaza, darasa limeanza. Nitawaona baadaye.
Karibu kwa kikao na mjisikie uko huru kabisa.
Asanteni sana.
Kwako Dora, ili tuelezee zaidi.
Asanteni sana.
Karibu.
Asante sana mwalimu. Kwa hivyo leo tunaenda kujifunza juu ya virutubishi. Tunajua hali ya anga siku hizi inaenda kwa extremes. Wakati mwingine unapata kuna mafuriko, unapata kuna kiangazi na watu hawana chakula. Wataalamu wakakubaliana kwamba tunafaa kubadilisha vile chakula yetu inasafiri.
Pia wakakubaliana kwamba turudi katika hali yetu ya kitambo, chakula zetu za kitambo. Tunaweza panda hizi mboga katika garden zetu zile ndogo ndogo za shuleni ama za nyumbani. Nataka tujielimishe ni aina gani za vyakula tunazozijua, na tunataka kujua sana sana hii mboga iko katika kikundi gani ya chakula. Tuko na vikundi za chakula yenye tunaita food groups, na hizi vikundi za chakula ziko na virutubishi aina aina.
Sasa haya ninayajua tayari. Kuna makundi makuu 7 ya vyakula. Kundi la kwanza, nafaka, mizizi na vya chini ya ardhi. Kundi la pili, kunde au jamii ya kunde, karanga na mbegu. Kundi la tatu, maziwa na bidhaa za maziwa. Kundi la nne, nyama na samaki. Kundi la tano, mayai. Kundi la sita, matunda na mboga mboga zenye wingi wa vitamin A. Kundi la saba, matunda mengine na mboga mboga. Kwa kukua imara na mwenye afya, ni muhimu kula chakula kimoja kutoka angalau makundi 4 ya haya makundi 7 kila siku. Mgeni mwongeaji wetu anataka kujadili faida za mchicha, mboga mboga ya asili ambayo wasichana hawa wanataka kuotesha.
Hizi vyakula za kitamaduni ziko na umuhimu sana. Kwanza madini ya iron ni muhimu sana katika sisi wasichana ambao tunakuwa. Tunapata kwamba wasichana tunapitia hedhi. Hedhi ni tunapoteza damu kila mwezi. Na tunajua damu, iron inasaidia sana kutengeneza damu katika miili zetu. Kwa hivyo tunataka kujua ni chakula gani ambazo zinatupea hii iron yenye ni muhimu sana katika miili yetu.
Kweli kabisa, sisi wasichana tunahitaji madini ya iron mwilini.
Ndio sababu leo nitaenda kuwafunza katika vikundi zetu, nitaenda kuwafunza njia zenye tutatumia kupika mboga especially amaranth terere, ndo tuweze kupata iron ya kutosha kutoka kwa hizi mboga. Yes.
Jinsi ambavyo unatueleza inamaanisha pengine jinsi ambavyo sisi twapika mboga nyumbani sio njia ambayo ni sahihi. Kweli?
Ni kweli Karo. Nani anaweza tuambia vile anapika hii chakula ya kienyeji kwao?
Kwa mfano, kwetu sisi huweza kuchemsha hizi mboga za kienyeji kwa muda mrefu, na hivyo basi nadhani virutubishi huweza kuisha katika mboga hizo.
Kweli, ni sababu leo tutajifunza jinsi ya kuandaa hizi mboga. Kwa hivyo tutajigawa katika vikundi na tuweze kufanya a cooking demo.
Lakini si ni vizuri kurudi shuleni? Nafurahia.
Sasa wakati Karo anajiandaa kwa ajili ya maonyesho ya upishi, naenda kuona jinsi gani virutubisho vizuri vinaweza kusaidia ng'ombe katika uzalishaji wa maziwa.
Habari zenu wanafunzi? Mnafurahi kuwa hapa?
Naam.
Shule mzuri kabisa.
Sana.
Nimemuomba Samuel Ngumo kutoka CKL Africa kutusaidia. Nina hakika wasichana hao watafurahia maziwa ya ziada baada ya kazi yao yenye bidii.
Sami, vizuri sana kukuona hapa na bila shaka wanafunzi wamefurahia kukuona. Maanake wana changamoto, wangetaka wapate kipato kikubwa cha maziwa. Wewe sasa ungependekeza wafanyeje ili wapate kipato hicho?
Kwanza kabisa Bwana Tony, ningetaka tujue kwamba jambo linaloitwa management ni muhimu sana kwa usimamizi mzuri kwa ng'ombe ni jambo mzuri.
Usimamizi mzuri.
Usimamizi mzuri unajumuisha usafi na virutubisho. Kuongeza uzalishaji wa maziwa, kwanza tunataka kuboresha hali ya usafi wa ng'ombe.
Mahali wanafaa kurekebisha kidogo, kuna samadi ndani ya zizi la ng'ombe.
Kuna mwingiliano upi kati ya samadi na wanyama?
Samadi inatengeneza mazingira mzuri ya bakteria. Inamaanisha kukiwa na bakteria ndani ya zizi la ng'ombe, magonjwa nayo pia yatakuwa.
Na ni kipi kingine ambacho umejionea?
Kitu cha pili nimejionea ni kwa vinyweo vya ng'ombe havijawekwa kwa usafi ufaao. Vinyweo vikiwa chafu inamaanisha ng'ombe hawatapendezwa na yale maji. Inamaanisha ng'ombe wako hawataweza kunywa maji yale. Na utaona kiwango cha maziwa kila ng'ombe anatoa Itapunguka sababu asilimia kubwa ya maziwa ni nini? Ni maji.
Kipi kingine?
Jambo la tatu ni kwamba kuna misumari kwa zizi la ng'ombe.
Kwa hivyo msumari inajitokeza.
Ni hatari gani inayotokana na msumari inayoning'inia?
Ng'ombe kuumia.
Kwa hivyo ng'ombe wanapata majeraha.
Cha nne na cha mwisho ni ati mahali pa kulala pa ng'ombe pana mashimo.
Utunzi wa malazi ya ng'ombe ina umuhimu gani?
Mashimo haya yanaweka samadi na yanaweka maji. Na ikiweka samadi inamaanisha tutapata viini ama bakteria wengi sana ndani hapo, na kwa hivyo kutakuwa na magonjwa zaidi.
Kuna mengi ya kufanya, hivyo tuanze kazi. Kwanza unahitaji kuondoa samadi. Hii ifanyike kila siku. Samadi inapaswa kuwekwa mbali na banda la ng'ombe. Baada ya kuoza vizuri, kinaweza kutumika kama mbolea ya asili kwa ajili ya mimea. Misumari na vitu vya ncha kali viondolewe. Sakafu inahitaji kusawazishwa na kisha maranda kuwekwa katika maeneo ya kulala. Sehemu ya maji ya kunywa iwe safi na mifereji ya maji isafishwe ili uchafu uweze kutiririka kwa urahisi. Kwa kuua wadudu kwa jumla, changanya mililita 50 za Kupacide na lita 20 za maji. Vema, tuko karibu kumaliza. Karo anaendeleaje?
Hapa kwenye darasa la masomo ya kijamii, mchicha umeshaoshwa. Sasa hebu tuone jinsi tunavyoweza kuupika, wakati huo huo tukibakisha virutubisho vya thamani kwenye chakula. Siri ni kutochemsha, lakini kukaanga.
Tutaongeza vitunguu katika haya mafuta. Hatutaki vitunguu vyetu vikue brown vile tunazipenda, iko sawa. Tutaongeza nyanya. Tutaacha nyanya zetu zipikike vizuri kabla tutie mboga zetu ndani. Tukifry hizi mboga tunapata madini mengi, virutubishi vingi katika hizi mboga zinabaki katika kitoweo chetu. Kwa hivyo tutazikaanga kwa muda mchache tu, hatutaki rangi yake i-change.
Siwezi kungoja kuonja hiki chakula. Sasa najiuliza, Tony anaendeleaje kule kwenye banda la ng'ombe?
Karo, banda lote limesafishwa na linavutia. Nini kingine tunahitaji kuboresha?
Katika ile sehemu ya management tumemaliza pande ya usafi. Sasa tunaingilia pande ya lishe bora. Jambo la kwanza tunafaa kuangalia ni lishe bora ya nyasi.
Kuna umuhimu gani wa lishe bora kwa ng'ombe?
Lishe bora ya nyasi ni muhimu sana kwa ng'ombe, ya kuhakikisha ng'ombe ameshiba na amepata roughage, yenye ni muhimu sana kwa usagaji wa chakula ndani ya tumbo ya ng'ombe. Lakini kwa umuhimu unahakikisha umepatia ng'ombe upande wa matawi, si upande wa tunaita stem. Ni muhimu kwa sababu upande wa matawi unaweza siagwa rahisi na unaweza pata madini yale mema kutoka kwa matawi. Na pia kila wakati ng'ombe wakikula kila siku waweze kutoa ile majani imebaki, ndio maji isiweze kuharibu majani na majani isikuwe na aflatoxin.
Na ni kipi kingine ambacho wanafunzi wanafaa kuzingatia?
Wanafunzi pia wanafaa kuzingatia aina ya chakula zingine zinaitwa concentrates.
Na ni nini hiyo concentrate?
Concentrate ni chakula ya unga, mfano kama wheat bran, maize germ, pollard. Lakini sasa siku hizi wanaunda chakula moja iliyo na vitu hivi vyote, inaitwa dairy meal. Inasaidia ng'ombe wa maziwa kabisa.
Na nitawapa aje wanyama hiyo concentrate?
Sasa hii concentrate tunasema mnyama anapatiwa kulingana na maziwa ile mnyama anatoa, na tunaongeza hii concentrate kila wakati, tunaiongeza kulingana kama ng'ombe anaongeza maziwa ama amesimama. Kama amesimama, unawacha concentrate mahali ng'ombe ameachia maziwa. Akiongeza maziwa unamuongezea, ni kumzawadi, unamzawadi ndio akupae maziwa zaidi. Tukikuwa bado kwa concentrates, kuna zinaitwa supplements za kuongezea kwa chakula. Ya umuhimu leo virutubisho.
Virutubisho.
Ya umuhimu leo tumekuja na kirutubisho kinaitwa kupakula. Kupakula ni kirutubisho cha muhimu sana. Kuna kitu inaitwa proteins. Proteins hizi ni muhimu sana kwa kuongeza maziwa kwa ng'ombe. Ni muhimu pia kwa kutengeneza mwili wa ng'ombe, akuwe ng'ombe mwenye anaweza pendeka akionwa. Pia kitu cha tatu, kupakula inasaidia pia hata kwa ukuzaji wa ndama.
Ng'ombe akiwa karibu kuzaa, na pia kumtayarisha ng'ombe kwa hiyo wakati mwingine wa kukamuliwa. Akimaliza kuzaa, inahakikisha ng'ombe ametoa maziwa kwa kiwango kile anafaa. Jambo lingine la umuhimu sana, kuna kitu inaitwa chumvi ama mineral salts.
Ni umuhimu gani tunapata kwa kuwapa ng'ombe wetu chumvi?
Madini ya chumvi yana umuhimu sana kwa mwili wa ng'ombe. Kitu cha kwanza tunasema hata kusiaga chakula, kwa kutoa maziwa, hata kwa kutengeneza kwa mifupa, madini haya yana umuhimu sana. So ukitaka ng'ombe wako akupatie maziwa na akuwe ng'ombe mwenye ako na afya njema, kupatia madini ambayo yanatosha ina umuhimu mkuu sana.
Aina ya chumvi ambazo unazungumzia ni gani?
Aina ya chumvi ya leo tutaongelea kuhusu chumvi inaitwayo Maclick Super. Maclick Super ni chumvi inapatiwa ng'ombe wa maziwa. Sawa sawa. Iko na madini muhimu sana ya maziwa. Kwa mfano tunaongea kuhusu calcium, tunaongea kuhusu phosphorus ambayo iko na umuhimu sana kwa kutoa kwa maziwa. So tunataka tumrudishie ng'ombe yale madini ya maziwa ndio aweze kutupatia maziwa hata zaidi. Kwa ng'ombe kwa siku anapatiwa gramu 200 kwa siku kila ng'ombe. Lakini kama una uwezo unaweza mtengenezea trough, umwage chumvi hapo, ajilambie ile wakati anataka kulamba, ndio aweze kujitosheleza na kupata madini ile inamtosha.
Na tukifanya yote ambayo umesema, tunafaa kutarajia nini?
Tukifuata huu mtindo kila siku, tutaongezea maziwa yetu na yaweze kututosha.
Ukweli ni kwamba uzao mzuri au ng'ombe mzuri anaweza kukupa zaidi ya lita 20 za maziwa kama atahudumiwa vema, kulishwa malisho yenye kiwango bora cha chakula ya ziada.
Kitu kilichonipendeza ni kwamba walijua namna ya kuongeza kiwango cha maziwa kwa ng'ombe, na mimi nikiwa kiranja wa dining hall ningetaka kiwango cha chai kiongezwe.
Na tukiongelea kiwango bora cha lishe, Karo, mchicha ukoje?
Tunakaribia kuanza kuonja sasa, Tony. Na unavutia. Sawa basi tukule. Chakula sio tu kina afya na virutubisho, ni kitamu. Iko vipi?
Tamu sana.
Lovely. Tamu sana.
Nakwambia mambo imeenda sambamba. Lakini sio hayo tu. Baada ya mapumziko, tunaenda kuona jinsi ya kulima mchicha kutumia umwagiliaji wa tone kwa tone. Baki nasi kujua zaidi.
Karibu tena
kwenye Shamba Shape Up.
Tumetembelea shule ya wasichana ya Moi.
Tumegundua yote kuhusu ulaji wa afya
na ng'ombe wenye afya kuongeza uzalishaji wa maziwa.
Lakini pia tunataka kujua kuhusu umwagiliaji kwa kutumia maji kidogo.
Karo, katika kazi inayofuatia tutaifanya pamoja wewe nami. Sasa niambie hisia zako ni gani za kufanya kazi na mimi?
Na wewe hisia zako ni gani kufanya kazi na mimi?
Twende tujijuze.
Haya basi, turudi darasani.
Haya basi.
Changamoto ingine ambayo sisi hupata ni ambaye hulinda shamba wakati mwingine hayuko, na sisi hutaka kunyunyizia mimea maji, na kwa sababu hayuko hatuwezi nyunyizia mimea maji, kwa hivyo zinakauka.
Mtaalamu wetu wa mwisho siku ya leo ni Steven Wambua kutoka Davis and Shirtliff. Shamba ya mboga mboga za shule zinafanya vizuri, lakini hakuna maji ya kutosha. Steven amekuja kushauri wanafunzi jinsi ya kumwagilia kutumia kiasi kidogo cha maji. Hebu tuone ana yapi ya kusema.
Jambo Steven.
Tony na Karo, nafurahi kuwaona.
Hata sisi tumefurahi kukuona.
Wanafunzi wamefanya kazi nzuri.
Wamefanya kazi nzuri.
Nakwambia hizi spinach zinapendeza sana. Mimi natengeneza na kitoweo cha omena hivi, nyama nyama hivi. Kizuri kabisa. Na sasa Steven, wanafunzi wetu hawa wasichana wetu wanataka waweze kupanda ama kukuza mchicha.
Mchicha.
Sasa sijui kama watasaidika ama pengine ni vigumu. Waona vipi?
Watasaidika, watasaidika. Mimea iko vizuri na wananyunyizia maji. Nimeona wanatumia hosepipe. Kutumia hosepipe kuna madhara tofauti. Ya kwanza, hosepipe hutumia maji nyingi sana.
Alafu inafanya mchanga inakuwa ngumu na kuform hard pan juu ya mchanga kwa sababu ya hiyo compaction. Pia nimejionea sprinkler. Wanatumia sprinklers kwa shamba, michirizi, sehemu nyingine ya shamba.
Michirizi hii.
Uzuri wa kutumia sprinkler ni kwamba inatoa maji tuseme uniformly. Popote pale imewekwa, inanyunyizia maji uniformly kwa hiyo sehemu. Tena uzuri mwingine ya sprinkler ni kwamba haifanyi mchanga ikawa ngumu. Lakini pia sprinkler huhitaji pressure. Utahitaji pump kurun sprinkler. A lot of labor kuihamisha kutoka sehemu moja mpaka sehemu nyingine.
Anachoka.
Yes, anachoka. Huyo ni mfanyikazi ambaye angetumika kwa sehemu nyingine ya shamba, labda kutoa magugu.
Kwa hivyo unajaribu kusema inapoteza muda.
Bado inapoteza muda.
Tutatumia nini Bwana Steven?
Niko na drip irrigation.
Inafanya kazi namna gani?
Hii ni system ama njia ya kuweka maji kwa mimea tone kwa tone, na hutumia maji kidogo tukilinganisha na hizo mbinu zingine. Na haya matundu yamewekwa kwa spacing uniform, kutoka tundu moja mpaka lingine.
Kwa hivyo inalenga mmea.
Inalenga mmea karibu na mizizi. Na kwa amaranth terere 20 centimeters is recommended. Hiyo tunatumia 20 cm kwa mimea mingi, kwa sukuma wiki, kwa spinach, terere na mimea mingi sana hutumia hiyo spacing ya 20 cm.
Kwa hivyo mfumo huu wa tone kwa tone unazingatia mbinu mzuri za ukulima.
Kabisa, kulingana na nafasi kutoka mmea hadi nyingine.
Ikifika upande wa nafasi.
Naam.
Yes.
Aha, na sasa tumefika sehemu ambayo ungependa kuwekeza mfumo huu wa tone kwa tone.
Ndio.
Kwa nini ukapendelea sehemu hii?
Sehemu hii ni bora zaidi, shamba limetengenezwa vizuri, limelimwa. Zaidi ya hayo, tanki letu la lita 10,000 liko hapa karibu.
Kuna umuhimu gani wa tenki ya maji kuwa karibu na mahali ambapo unataka kupanda?
Aha. Tanki la maji likiwa karibu, huzuia madhara mengi. Mara utapata kwa pipe ndefu kuna leakages zimetokea, utapata pressure imepungua, lakini tanki likiwa hapa, hayo mashida zote tutaondoa.
Naam.
Na pia kuna ile kugharamia au
Kugharamia
Warranty.
warranty.
warranties kwa kila bidhaa ambayo tunaiuza ama tuna install huja na uhakika wake ama warranties.
Na mafundi wenu wanakuja kukagua mara kwa mara?
Kila wakati mafundi wanapohitajika ama kile tunaita regular customer visits,
Aha.
Wanakuja ukaguzi wa mara kwa mara.
hayo tunafanya, wanakuja ukaguzi wa mara kwa mara.
Vyema kabisa.
Yeah.
Haya, twende tuwachukue.
Wasichana wetu wako sawa. Twende tukawachukue wakuje waone.
Asante,
Sawa?
Tutaonana Bwana Steven.
tuko tayari, tayari kabisa.
Tutaonana.
Yeah.
Muda wa kuwatafuta wanafunzi wetu na kuwatambulisha umwagiliaji wa tone kwa tone. Kiungo au seti ya matone ya Dayliff kinakuja na nafasi tofauti kuanzia sentimita 10 hadi sentimita 200, na mabomba yake na vifungio vimelindwa kutokana na mwangaza wa UV. Inamaanisha haviharibiki kwa jua. Vitu katika hii seti vinajumuisha tees, viunganishi vya kiwiko, kiunganishi, valvu za mpira na plagi au viungo vya mwishoni.
Kutumia hiyo mbinu ya tone kwa tone inahifadhi maji na pia inapunguza muda ambao ungetumia kuzunguka shamba yako ukinyunyizia mimea maji, unaitumia kufanya jambo lingine la maana.
Tushaweka au kuyalaza chini mifereji za kusambaza. Kichujio kinafanya kazi.
Steve, naona wewe na timu yako umefanya kazi kabisa.
Yes, Bwana Tony. Tumefanya kazi kweli. Tumeunganisha maji kutoka kwa tank, tumelay pipes, tumeconnect offtakes ama outlets za drip. Sasa kazi ya kuweka drip kwa shamba kazi nyingi. So nitaomba usaidizi wenu.
Tuweke michirizi.
Yes, tuweke michirizi.
Haya.
Mikono ziko ama aje Tony?
Mikono iko, tufanye kazi.
Wasichana, mko tayari?
Naam.
Mko tayari kwa kazi?
Naam.
Haya, twendeni kazi basi.
Haya, tuweke michirizi.
Seti ya Dayliff inajumuisha bomba za matone, vitoaji, valvu na kila kitu utakachohitaji kwa ajili ya seti ya matone kufanya kazi. Sasa tuweke michirizi na vizibo vya mwishoni. Inaonekana kama wasichana hawa wanafurahia kufanya kazi shambani. Labda baadhi yao watafuata taaluma ya kilimo.
Miaka 5 najiona kuwa waziri wa kilimo katika nchi ya Kenya.
Napenda ukulima kwa sababu ningetaka kulisha watu siku za usoni.
Habari na karibu katika Shamba Shape Up, habari za kilimo kwa ajili ya Kenya. Katika wiki ijayo, pwani, baadhi ya maeneo ya bonde la Ufa, magharibi na Nyanza pekee ndio kunatarajiwa kuwa na mvua. Marsabit hadi Isiolo, kuelekea Kitui, Makueni na Taita Taveta kunatarajiwa mvua chini ya milimita 15. Ukanda wa pwani ikijumuisha Lamu, Kilifi, Mombasa na Kwale na baadhi ya kaunti jirani kama vile Tana River na Garissa zitapata mvua kidogo hadi mvua kubwa ikianzia milimita 15 hadi 75. Kaunti za Mlima Kenya kama Meru, Tharaka na Embu zinatarajia mvua kidogo chini ya milimita 25. Kaunti nyingine za katikati mwa Kenya kama vile Nyandarua, Nyeri, Kirinyaga na Kiambu zitapokea mvua ya wastani ya hadi milimita 50. Nairobi na Machakos zitapokea mvua kidogo ya milimita 25. Bonde la Ufa kuanzia Turkana hadi Nakuru, Kericho, Bomet na Narok zitakuwa na mvua ya wastani kuanzia milimita 15 hadi 50. Hata hivyo, Turkana, Samburu, Laikipia na Kajiado zitapata mvua kidogo hadi milimita 25. Kaunti za ukanda wa Magharibi na Nyanza kama vile Bungoma, Busia, Kakamega, Siaya, Kisumu, Homa Bay na Kisii zitapokea mvua ya wastani kuanzia milimita 15 hadi 50. Kama una malisho mengi kuliko mahitaji ya mifugo wako, usiyapoteze. Vuna nyasi za nepia zikiwa kijani na hifadhi kwa kutengeneza silage. Kama una boma Rhodes, vuna nyasi kavu zilizokomaa na tengeneza hay kwa ajili ya kuweka kwa muda mrefu. Kama una uhaba wa maji ya kumwagilia miti ya matunda au mboga mboga katika shamba lako, tumia chupa ya maji. Chukua chupa ya plastiki, toboa vishimo kwenye kifuniko, jaza maji kwenye chupa, funga kifuniko. Chimba shimo karibu na mmea unaotaka kumwagilia na ingiza chupa ya maji ikiwa juu chini. Jaza chupa maji yanapoisha. Kwa taarifa zaidi wasiliana na iShamba kwenye 0711 082 606. Mimi ni Brenda, tuonane wiki ijayo katika Shamba Shape Up, habari za kilimo.
Haya basi, mumefurahia Shamba Shape Up?
Ndio.
Ha?
Naam.
Mngetaka turudi tena?
Naam.
Ujumbe wangu kwa kila mtu anayetazama ni fanya kile unachokipenda, na pia kila mtu unayekutana naye ana uwezo wa kukujenga kimaisha au kikazi.
Tony, kazi yetu hapa imekwisha.
Ehe.
Kwa hivyo tukutane tena katika shamba ingine.
Lingine.